Have seen, my ears have heard of your mighty deeds and powerful show of love towards me. Good, good shepherd, good, good lover. I join the angels to shout out your praise. Idima, Idima, Idukwe. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu. Idima, Idima, ịdị ukwuu. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu. Oyoyo Chimoma, Olisa bi n'igwe. There is a melody in my heart unto you. Overflowing joy, overflowing praise. Daddy, Daddy, all that you do is marvelous. Verily, verily, you are good, oh. Verily, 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 you are so good. Verily, verily, oh. I am ututu, I join the angels to shout out your praise. Idimuma, Idima, Idima, Idukwe. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu. Idima, Idima, ịdị ukwuu. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu.
Tunasoma Biblia kutoka kwenye kitabu cha Luka sura 8 mstari wa 11. Biblia inasema hivi: na huu mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu. Amen. Wapendwa katika Kristo, mbegu ni neno la Mungu. Neno ni mbegu. Kile ambacho Mungu amekisema huwa yanapokelewa kama mbegu, huwa na mapokezi kwenye moyo wa mtu kama mbegu. Unapopokea neno la Mungu halirudi bure ama halipiti bure bila kufanya mapenzi yake. Wapendwa katika Kristo, lazima sana kutumia umakini pale ambapo unaposikia neno la Mungu, pale ambapo neno la Mungu linatumwa kwako kama ujumbe kwa njia ya watumishi wake, kama ujumbe kwa mahubiri, kama ujumbe kwa mafundisho yoyote inayotokana na mtu wa Mungu. Fahamu kwamba neno la Mungu ni mbegu. Neno la Mungu halipiti bure. Kile ambacho Mungu amekinena lazima kitimize yaliyo mapenzi yake. Ndiyo kwa maana ni bahati mbaya sana ama ni ole kwa mtu ambaye huwa anapokea maneno ya Mungu kikawaida, huwa anasikia na kuyapokea kimazoea. Mpendwa katika Kristo, unaweza pia ukayadharau maneno ya Mungu, lakini neno la Mungu lazima litimize mapenzi yake. Neno la Mungu linapotokea na kukujia, lazima litimize mapenzi yake na makusudi ya Mungu ili lipate kumheshimilisha Mungu. Ndiyo kwa maana neno la Mungu lazima litokee. Neno huwa linasukumwa na Roho, kwa sababu Roho ndiye anayetia uzima. Hakuna uzima bila Roho. Hakuna uzima bila Roho. Ili maneno yaambatane na yule aliyenena, lazima yasindikizwe na Roho nyuma ya hii neno ambalo limenenwa. Ikiwa ni neno la Mungu, lazima lisindikizwe na Roho wa Mungu ili uhai na uzima na matokeo lazima isababishwe na Roho iliyo katika neno. Unaposoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura 1 mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Biblia inasema ya kwamba Biblia ilikuwa utupu, ilikuwa bila umbo, lakini Roho wa Mungu alikuwa akitulia juu ya bahari. Roho wa Mungu alikuwa akitulia juu ya bahari. Ndipo Mungu akasema ya kwamba iwe nuru, ikawa nuru. Hakuna utimilifu bila Roho inayotokana na kile ambacho kimenenwa. Lazima pawe na matokeo, kwa sababu Roho anaambatana na neno. Kwa nini neno la Mungu halitarudi bila kutimiza mapenzi yake? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu anayaweka uhai maneno na kile ambacho Mungu amekisema kwa njia ya neno lake. Mpendwa katika Kristo, maneno ya Mungu ama maandiko matakatifu ni maneno ambayo yaliandikwa na wale ambao walivuviwa na nguvu za Roho Mtakatifu wakayaandika. Ni kusema kwamba ni maneno yanayojaa uhai wa Roho Mtakatifu. Ndani ya maandiko pana roho ambayo inayapeleka kwa kuleta matukio. Ndiyo kwa maana neno la Mungu lina uhai ndani yake. Kuna baadhi ya vitabu mbalimbali ambavyo unaweza ukavisoma lakini havina matukio kwa sababu hamna uhai ndani yake. Kwa nini neno la Mungu linatangazwa duniani nzima, linasomwa duniani nzima na linaleta matukio ya ajabu na ishara na miujiza yanafanyika? Ni kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani ya neno la Mungu na kuleta uhai na kuleta uzima na kuyafanya yawe na matokeo makubwa kwa kila ambaye atakayeliamini na kulitii neno la Mungu. Ndiyo kwa maana unaposoma neno la Mungu kwa muda mwingi na kuitafakari mchana na usiku, huwa neno hili linaenda na kujifanya kuwa sehemu yako, na neno la Mungu likiwa sehemu yako, ni Kristo anayekaa ndani yako, kwa sababu Mungu aliyesema hiyo neno, Mungu mwenyewe ni neno, na Mungu akiwa neno na neno la Mungu linajaa ndani yako kwa wingi, umejilisha neno la Mungu kwa muda mrefu.
Mungu huwa anakaa ndani yako, na unaposema Mungu anasema, unapofanya Mungu anafanya. Kristo huwa anajidhihirisha. Biblia inasema ya kwamba si mimi tena ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Kristo atajidhihirisha ndani yako kulingana na neno la Mungu linalokaa ndani yako. Ikiwa neno la Mungu linapata nafasi ndani yako, lazima utaona matunda, kwa sababu neno la Mungu ni mbegu. Unapokuwa ukisoma neno la Mungu, fahamu kwamba kuna kitu unachokipanda ndani yako, kuna kitu ambacho umekiweka ndani yako. Unapotumia bidii kusoma neno la Mungu na kulitafakari mchana na usiku, huwa Roho wa Mungu ambaye anaishi ndani ya neno la Mungu kwa kuleta uzima na utimilifu wa hiyo neno, huwa anakaa ndani yako, na anapokuwa akikaa ndani yako, neno linapotawala moyo wako huwa linaathiri mwenendo wako. Ni kusema kwamba inakuwa si wewe unaishi, bali Kristo ndani yako. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura 1, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Biblia inasema ya kwamba vitu vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika ambacho kingeweza kukatokea pasipo yeye. Ni kusema kwamba yeye ambaye ni Kristo ni neno. Kristo ni neno. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Ndio kwa maana mpendwa katika Kristo, unapomwamini Kristo lazima uamini neno la Kristo. Lazima neno la Kristo likae ndani yako kwa wingi. Kumwamini Kristo ni kukubali neno lake, ni kupokea neno lake kwa moyo kabisa, ni kuzingatia kile ambacho Kristo amenena kwa ajili yako, ni kuzingatia kile ambacho Kristo amekinena kwa ajili ya kuleta nuru kwenye maisha yako. Ndio kwa maana usipuuze kile ambacho kinatokana na watu wa Mungu, kile ambacho watumishi wa Mungu wanakinena, kile ambacho watumishi wa Mungu wanakihubiri, kile ambacho watumishi wa Mungu wanakifundisha kutoka kwako, kwa sababu yanaweza kuwa ukombozi wako, kwa sababu yanaweza leta nuru kwenye maisha yako, kwa sababu yanaweza kukukomaza katika roho na kukufanya kuwa na nguvu katika roho. Ndio kwa maana imeandikwa ya kwamba kila alitajaye jina la Bwana na aache maovu. Mpendwa katika Kristo, unapotaja jina la Bwana na uache maovu, kwa sababu maovu huwa yanaleta neno kutokufanya kazi kwenye maisha yako, kwa sababu Roho Mtakatifu huwa hachangamani na uovu, ama hachangamani kabisa na maovu. Mpendwa katika Kristo, ukitaka uishi matukio ya neno la Mungu, lazima uepukane na dhambi, lazima uache njia zako mbaya, lazima uache njia za uovu, lazima uambatane na nuru na kuondoa giza kwenye maisha yako, kuondoa giza kwenye shughuli zako, kuondoa giza kwenye kazi yako, kuondoa giza kwenye huduma yako. Mpendwa katika Kristo, neno la Mungu liko hai, neno la Mungu liko hai, neno la Mungu liko hai, na ni Roho ndiye atiaye uzima. Lazima uhakikishe ya kwamba Neno ambalo umelikiri kuna roho ambayo inasindikiza. Kwa nini wachawi huwa wana nguvu? Ni kwa sababu maneno yao huwa yanasindikizwa na roho fulani, roho ya kichawi. Ndio kwa maana unapokwenda kwa wale ambao wanakwenda kwa waganga, kwa wafumu, kwa wale ambao ni walaguzi, huwa wanatoa maneno fulani, huwa wanakiri maneno fulani, alafu naye akatokea. Unafikiri ni kwa nini alitokea? Ni kwa sababu maneno yale, kuna aina ya roho ambayo yapo nyuma ya maneno ile, kwa kutimiza, kwa kuleta uhai, kwa kuleta uzima, kwa kutimiza maneno yale, nayo yakafanya maneno yao yawe na nguvu. Ndio kwa maana mchawi anaweza kuambia kwamba utafanya ajali na hiyo ajali ikatokea. Ni inasababishwa na roho ambayo inasindikiza yale maneno aliyoyasema, ambayo yanayapatia uhai, yanaleta uzima kwa yale maneno. Ni zaidi sana kwa mtumishi wa Mungu, ni zaidi sana kwa neno la Mungu. Ndio kwa maana Mungu ndiye Mungu aliye juu kuliko kila kitu. Mungu ni mkuu kuliko kila kitu. Neno la Mungu liko juu ya neno zote, liko juu ya mambo yote. Ndio kwa maana neno la Mungu linaposemwa, linapotoka katika kinywa cha Mungu, haliwezi likarudi bure bila kutimiza mapenzi yake. Neno la Mungu likija kwako na kusema kwamba mtu ambaye Kristo atakayemweka huru atakuwa huru kweli kweli, lazima ufunguliwe, lazima uwe huru. Kile ambacho Mungu amekisema kwa ajili ya maisha yako lazima kitokee. Kile ambacho watumishi wa Mungu wanakikiri dhidi ya maisha yako lazima kitokee, kwa sababu inatokana na roho iliyo nyuma ya maneno yale. Mtumishi wa Mungu anapojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, akinena kitu huwa inatokea, kwa sababu Roho Mtakatifu huwa anapea uzima kile ambacho amekinena. Kwa hiyo mpendwa katika Kristo, neno la Mungu li hai, neno la Mungu ni mbegu. Kumbuka kwamba kila mbegu lazima itoe matunda. Mbegu lazima itoe matunda. Usipuuze neno ambalo linahubiriwa kila siku na kufundishwa. Mpendwa katika Kristo, usipuuze mahubiri na mafundisho ya wachungaji, ya watu wa Mungu, ya wale ambao wanatoa neno la Mungu usiku na mchana kwa kukufundisha kuacha dhambi, kumrudia Kristo, kuingizwa kwenye ufalme wa Mungu na kubadilisha mwenendo na tabia yako kumgeukia Mungu. Ndugu mpendwa katika Kristo, tambua kwamba neno la Mungu li hai, neno la Mungu li hai. Wengi wangali wanapuuza maneno ya watu wa Mungu, maneno ya watumishi wa Mungu kwa njia zozote ambazo huwa zinatolewa. Ndugu mpendwa katika Kristo, kumbuka ya kwamba neema hii ipo siku itaondolewa. Neema hii ipo siku utaikosa. Unapopata watu ambao wanakuongoza na kukuhimiza katika kumtegemea Mungu, katika kumfuata Kristo, katika kuishi maisha matakatifu, katika kumwelekea Mungu na kumfuata Yesu Kristo. Mpendwa katika Kristo, unapopata neema kama na hii, lazima kumshukuru Mungu na kuambatana na wale wanaokuongoza katika nuru. Mpendwa katika Kristo, usifanye shingo yako ngumu, usiwe na tabia ya kuona kila kitu kimazoea na kusikia kila kitu kimazoea, kwa sababu haya unayoyaona kwamba ni mazoea, kumbuka kwamba ni mbegu.
nayo utayavuna. Biblia inasema ya kwamba kila mtu atavuna kile anachokipanda. Unapopanda mazoea, kusikia neno la Mungu na kuikamata kimazoea, utavuna hasara na matokeo mabaya kwa kukamata neno la Mungu kimazoea. Ndio kwa maana, ndugu mpendwa katika Kristo, unapopokea neema kama na hii, lazima kuishikilia. Mpendwa katika Kristo, Biblia inasema ya kwamba shika sana ulicho nacho, asije mtu akatoa taji yako. Shika sana neno la Mungu na uipokee na kuizingatia kwa furaha, ili lipate kuzaa matunda mema kwenye maisha yako. Neno la Mungu ni mbegu. Neno la Mungu ni mbegu. Biblia ni neno la Mungu. Hata wengine waje wayahubiri ama kuifundisha na kuigeuza watakavyo, lakini neno la Mungu litabaki kweli. Neno la Mungu litabaki pale pale. Hata wengine wayatumie maneno ya Mungu kwa kupokonya watu mali yao na kwa kuibia watu mali yao. Wengine kabisa wanaitumia kwa utapeli. Lakini mpendwa katika Kristo, apandacho mtu atakivuna. Neno la Mungu litabaki kweli, litabaki pale pale. Ndio kwa maana mpendwa katika Kristo, wewe unanisikiliza popote pale ulipo, fahamu kwamba neno la Mungu ni mbegu. Neno la Mungu ni mbegu. Kile ulichokiamini ndicho kitakachoruhusu ama kitakachokufanya upokee matunda. Mpendwa katika Kristo, kila mtu hupokea kwa namna anavyochukulia neno la Mungu. Unaweza ukachukulia kama yule mwanamke aliyetokwa na damu akaliamini neno la Mungu na akamwamini Kristo anayetoa neno la Mungu ya kwamba ni mtumishi wa Mungu na maneno anayoyatoa kwamba ni uzima, na akaamini ya kwamba Kristo si mtu wa kawaida. Kwa hiyo alipoamini hayo yote, ndio kwa maana alipata mambo ambayo si ya kawaida. Mpendwa katika Kristo, unapotaka kupokea kitu kisichokuwa cha kawaida, basi usiwe mtu wa kawaida. Ujitofautishe na wengine wanavyosikia neno, ujitofautishe na wengine wanavyolipokea neno. Hivyo hivyo neno la Mungu nawe pia litakutofautisha. Mpendwa katika Kristo, Mungu akubariki na kuzidishie neema, ujue kupokea neno la Mungu na kulizingatia kwa furaha. Mungu akubariki popote pale ulipo, ingawaje matatizo na shida unazozipitia na hali ngumu kwenye maisha, lakini mpendwa katika Kristo, fahamu ya kwamba neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai, lazima lifanye yaliyo mapenzi yake. Mpendwa katika Kristo, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Basi acha nikuombee. Baba Mungu, katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo, ninalibariki jina lako na kulihimidi, mfalme wa mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya rehema zako juu ya huyu ndugu, juu ya huyu kaka, juu ya huyu dada, juu ya huyu mama, juu ya huyu baba ambaye ananisikiliza popote pale. Bwana Mungu wa Israeli, acha neno lako ambalo ndilo kweli, neno lako ambalo ni uzima, likalete uzima kwenye maisha ya huyu ndugu, na kuleta mabadiliko makubwa katika jina la Yesu Kristo aliyefufuka. Maana neno lako ni kweli, wala halitarudi bure bila kufanya ama kutimiza mapenzi yake. Nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Ninawaleta watu wako na kuwakabidhi mikononi mwako, nikitangaza uzima dhidi ya wote ambao ni wagonjwa katika jina kuu la Yesu Kristo aliyefufuka. Kwa damu ya Yesu Kristo, ewe roho ya magonjwa unayemshikilia mtu, na kuamuru kwa jina kuu la Yesu Kristo, achilia mshiko wako na kuondoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina kuu la Yesu Kristo aliyefufuka. Ewe roho ya uharibifu unayeshikilia huyu baba, huyu mama, huyu kaka, huyu dada, katika jina la Yesu Kristo aliyefufuka, ninavunja kila ngome za giza, ninavunja kila vifungo vyote vya kichawi dhidi ya huyu ndugu katika jina la Yesu Kristo aliyefufuka. Baba, neno lako ni hai, neno lako ni uzima, neno lako ni mbegu. Acha liende likapandwa ndani ya huyu ndugu na kuleta mafanikio na kuleta ukombozi na kuleta ufungulivu katika jina la Yesu Kristo aliyefufuka, katika jina la Yesu Kristo aliyefufuka, katika jina la Yesu Kristo aliyefufuka. Kila maneno ya laana iliyokiriwa juu ya huyu ndugu, natuma neno la Bwana kwa kuleta ukombozi, kwa kufungua, kwa kukata minyororo yote ya shetani, kwa kukata minyororo yote ya ulimwengu wa giza dhidi ya huyu ndugu, dhidi ya maisha yake, dhidi ya kazi zake, dhidi ya chochote kile ambacho anachokifanya kwa kuleta mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Kazi zote za giza, mipango yote ya kuzimu ninaibomoa na kuiangusha kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Navunja falme za giza na mamlaka yote ya ulimwengu wa giza katika jina kuu la Bwana Yesu Kristo aliyefufuka. Mipango yote ya shetani, minyororo yote ya giza, kamba za shaba, shene za shaba zinazofunga maisha ya ndugu huyu, zinazofunga ndoa ya huyu dada, zinazofunga kazi ya huyu baba, zinazofunga biashara ya huyu mama, katika jina kuu la Yesu Kristo aliyefufuka, ninavunja na kuharibisha mipango yote ya giza, chochote kilichofanyika katika giza kwa kuharibu mafanikio ya ndugu, katika jina kuu la Yesu Kristo aliyefufuka. Minavunja kazi zote za giza na uharibifu wote wa shetani, kila mauti dhidi ya huyu ndugu katika jina kuu la Yesu Kristo. Ewe pepo mchafu, na kuamuru ondoka, na kuamuru ondoka, na kuamuru ondoka, vifungo vyote vya giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho za mipaka, mipaka kimafanikio, mipaka kiafya, mipaka kimiaka, kwa damu ya mwana kondoo ninavunja kila mipaka yote ya giza katika jina la Yesu. Naondoa kila aina ya kalendari ya kimapepo iliyopandikizwa kwenye maisha ya huyu ndugu kwa kumletea machozi katika jina kuu la Yesu Kristo aliyefufuka, kwa damu ya mwana kondoo. Hii kazi ya huyu ndugu ambayo imemsumbua, e Bwana, ninamwombea neema na kibali, ninamwombea neema na kibali na mafanikio katika jina la Yesu. Biashara hivi vinavyoomba haviendelee. Baba, ninatangaza msimamo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliyefufuka. Natangaza mafanikio kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba, gusa watu wako, wabariki kwa jina la Yesu. Ninawabariki watu wako, ninawabariki watu wako, uwape afya na kuwajaza nguvu. Wale ambao wanahitaji ndoa, Mungu wa rehema, wape ndoa na kuleta mafanikio kwa jina la Yesu. Wanaohitaji watoto, Baba, neno lako na Tuma kwenye maisha yao likazae matunda, wapate watoto, wafanikiwe watoto waume na wa kike kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao ni wajawazito, Baba walinde, uwepo wako pamoja nao, wahifadhi, ulinzi wako uwe juu yao, mipango ya giza na macho mabaya yanayowatazama katika jina kuu la Yesu Kristo aliyefufuka. Ninawabariki na kuwatakasa watu wako kwa damu ya Yesu Kristo aliyefufuka. Ninaomba hivyo, amen.
My eyes have seen, my ears have heard of your mighty deeds and powerful show of love towards me. Good, good shepherd, good, good lover. I join the angels to shout out your praise. Idima, Idima, Idukwe. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu. Idima, Idima, Idukwe. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu. Oyoyo Chimoma, Olisa bi n'igwe. There is a melody in my heart unto you. Overflowing joy, overflowing praise. Daddy, Daddy, all that you do is marvelous. Verily, verily, you are good. Oh, verily, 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 you are so good. Verily, verily, oh, I am tutu. I join the angels to shout out your praise. Idimuma, Idima, Idima, Idukwe. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu. Idima, Idima, Idukwe. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu. Good, good shepherd, good, good father, Daddy, Daddy, I shout